Kufanya kuwa na nchi ambayo ina sheria inayoweza kutoa fursa ya ushirika au ya ubia kati ya mamlaka za serikali na sekta binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, zimekuwepo changamoto nyingi wakati wa kutoa safari na safari yetu ya ubia. Moja ya changamoto ilikuwa ni utayari wa mamlaka za serikali kutumia sheria ya ubia kutengeneza mikataba au kufanya huo uwekezaji. Lakini pia changamoto nyingine ilikuwa ni uelewa wa mamlaka zenyewe za serikali. Lakini pia changamoto nyingine ilikuwa ni uelewa wa jamii yenyewe kuhusu masuala ya ubia. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, unafahamu kwamba changamoto nyingine ni historia isiyoridhisha kwenye baadhi ya mikataba ambayo tulipata kuingia, na hivyo ikawa inajenga picha hasi kuhusiana na masuala mazima ya ubia. Kwa mwaka 2014 katika mabadiliko ya kwanza, pamoja na mambo mengine, ilianzisha kituo cha ubia. Kituo cha ubia kwa msingi huo kimeanzishwa kisheria na Bunge la Tanzania mwaka 2014. Hata hivyo, kwa sababu mbalimbali kituo hicho hakikuanza kuoperate. Kuna wakati majukumu ya ubia yalifanywa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, lakini baadaye yakapelekwa Wizara ya Fedha. Kimsingi, uzoefu wa dunia ni kwamba vituo vya ubia vinavyosimamia masuala haya kwa sehemu kubwa duniani viko chini ya Wizara ya Fedha kama moja ya resource mobilization intervention. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, awamu ya sita chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya utekelezaji wa sheria iliyopitishwa na Bunge mwaka 2014, mwaka jana 2023. Lakini operation sasa zikaanza mwaka huu, mwaka 2024. Kwa effectively tumeanza, hatujamaliza mwaka kwa sababu tumeanza kama mwezi wa 4. Hata hivyo, majukumu ya ubia yalikuwa yakifanywa ndani ya Wizara ya Fedha kupitia idara inayohusika na PPP. Kwa Mheshimiwa Bunge, kwa muda wote na safari yote masuala ya ubia yalikuwa yakifanywa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na baadaye chini ya ofisi ya wizara, chini ya Wizara ya Fedha kama idara. Kwa hiyo mwaka huu ndipo kituo cha ubia sasa kikaanza rasmi kama semi-autonomous institution kwa ajili ya kuharakisha michakato hii ya ubia. Sasa nimeona nianze kwanza na historia hiyo walau mfahamu kwamba framework ya Tanzania hii kuhusu ubia ilianza lini. Naizungumza hii kwa ufupi kwa sababu presentation zenyewe zitaanza na zitazungumza details kuhusiana na hayo masuala ya kisheria. Kazi ya kituo cha ubia ni nini? Kazi ya kituo cha ubia kwa sehemu kubwa ni kufanya scrutinization ya mikataba, proposal, upembuzi yakinifu, kuhakikisha kwamba serikali inaingia mikataba yenye thamani, value for money. Kwa hiyo dokumenti zote za masuala ya ubia zinapitiwa na kituo cha ubia kuzisaidia mamlaka za serikali ili kusudi ziweze kufanya maamuzi sahihi. Kwa scrutinization ya pre-feasibility study, ya full feasibility study zote zinafanywa na kituo cha ubia ili kumsaidia TANESCO, TANROADS, TARURA, halmashauri na yote yule kuhusiana na uamuzi ambao atakufanya kwenye mkataba husika. Kwa kama DDC kwa mfano mlivyoona alivyotaka kuingia mkataba na mwekezaji huyo ambaye ni Tanzania, hatua ya kwanza iliandaliwa pre-feasibility study ikapitiwa na kituo cha ubia. Hatua ya pili ikaenda full feasibility study ikapitiwa na kituo cha ubia. Alivyoanza kufanya evaluation Bado ilipitiwa kituo cha ubia, na alivyokwenda kufanya negotiation ya mkataba ulipitiwa na kituo cha ubia. Lengo lake kubwa la kazi hiyo ni kuhakikisha kwamba serikali na mamlaka zake haingii mikataba yenye changamoto. Ndio msingi mkubwa. Na hii ndio historia ya kwamba sheria mlioipitisha namba 103 inayohusu ubia haijawahi kuingia mkataba mbovu katika historia yake. Akija mtu akasema kwamba mikataba ya ubia mingi ni mibovu au ina changamoto yoyote, sio iliyopata kuingiwa na sheria hii namba 103. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kuna mamlaka za serikali ambazo kwa sheria zao zinaruhusu wao kuingia mikataba ya ubia. Kwa hiyo wanaweza wakaingia ubia kwa kutumia sheria iliyoanzisha mamlaka husika, lakini mkataba huo hautokuwa wa sheria mama ya ubia. Nafikiri nitaka ifahamike hiyo kwa wepesi zaidi. Sasa kwa mujibu wa sheria ya namba 103 iliyofanyiwa marekebisho mwaka mara tatu ikiwemo mwaka jana, iliamua kwamba sheria hii mama ya ubia ndio iwe overriding, kwamba in case of any dispute ikitokea, hii sheria ndio itakuwa inafanya maamuzi. Msingi ni nini? Msingi ni kwamba mamlaka mbalimbali zinaweza au zimekuwa zikifanya mikataba ni ya ubia, lakini sio kwa sheria hii ya ubia. Na hii kwa namna moja ama nyingine imeweza kuwa inaleta changamoto kwa sababu ya kwamba sheria hii ya ubia ina provide more transparency, accountability, kuhakikisha kwamba serikali na mamlaka zake zinaingia mikataba ambayo ina thamani. Kwa nilipenda niguse jambo hilo kwa ajili ya ufahamu, kwa sababu najua critics wa masuala ya ubia wanarejea baadhi ya mikataba ambayo pengine hatukufanya vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Bunge, mwaka jana mlipitisha mabadiliko makubwa sana ya sheria ya ubia kutatua changamoto ambazo zilikuwa zikilalamikiwa sana na Watanzania na wawekezaji kwamba hii sheria ina mlolongo mrefu na hii sheria ni ngumu kuifuata. Moja ya mambo ambayo mliyapitisha kwenye sheria ni kuruhusu mambo kama manne. Jambo la kwanza, kwenye kupunguza urefu, sheria ya ubia imeruhusu miradi midogo ya ubia, approvals, mamlaka ya kupitisha yote iwe ndani ya mamlaka ya serikali, yote iwe ndani ya mamlaka ya contracting authority, kwa maana ya msaini mkataba yule, kama ni halmashauri au ni TANESCO au ni TANROADS, yeye ndio atakayekuwa anafanya maamuzi ya approvals. Hii ni kwa miradi midogo ambayo ni small scale. Small scale kwenye PPP ni miradi ambayo ina chini ya dola milioni 20. Lakini pia sheria mlivyoibadilisha, mlivyorekebisha, imeruhusu kitu kinaitwa direct negotiation, kwamba ikitokea kwamba serikali inahitaji mradi kwa haraka na imeshafanya upembuzi yakinifu na kuna mwekezaji mwenye uwezo around, inaweza ikanegotiate naye moja kwa moja kama single source bila mchakato wa competitive tendering. Hiyo ni section 15 3, direct negotiation. Kwa hii inajibu changamoto ya kwamba michakato ya PPP inachukua muda mrefu. Lakini ya pili ni ile ya ku exempt competitive bidding in case mwekezaji anakuja na unsolicited ambayo imekidhi vigezo vya A mpaka G ambavyo mwanasheria atazungumza baadaye, kwamba katika utaratibu wa PPP kuna mwekezaji anaweza akaja na proposal ya kuwekeza katika mradi fulani ambao anauona anaweza akafanya vizuri kuliko sisi tukifanya. Serikali ikiridhika, analeta proposal ambayo ni unsolicited. Mwekezaji huyu
Utaratibu wa kisheria, legal and institutional framework, kwa sababu huko nyuma tulikuwa na background ambayo sio nzuri, miradi ikawa inatekelezwa PPP, lakini kulikuwa mna utaratibu ambao unatoa rules and procedures kwa namna gani hii miradi inakwenda kutekelezwa, kwa sababu PPP ni mkataba. Kwa mkataba lazima kuwe na utaratibu kuanzia zile maandalizi mpaka kwenye kwenda kusaini mkataba. Kwa hiyo serikali ikaweka mfumo wa kisheria kupitia nyinyi wabunge, ambapo mwaka 2009 iliundwa sera. Lengo ni kuweka, baada ya kuona hiyo changamoto ya kutekeleza miradi bila kuwa na mfumo wa kisheria, ambapo ilifuatwa na sheria namba 103 mwaka 2010, ikafuatwa na kanuni zake, ambapo sheria hii imepitia marekebisho mbalimbali kama ilivyokuwa kusema hapa. Mwaka 2014 imefanywa marekebisho. Lengo ilikuwa kuanzisha PPP Center, kwa sababu hapo awali ilikuwa inaonekana kuna vitengo vingi vinafanya haya majukumu ya PPP ambayo inaleta mgongano wa majukumu. Hapo awali kulikuwa kuna PPP unit au PPP coordination ilikuwa chini ya TIC, lakini pia kulikuwa kuna PPP coordination, PPP finance unit alikuwa chini ya Wizara ya Fedha. Kwa serikali ikaona kuna muhimu wa kuunda chombo kimoja ambayo itakuwa na jukumu lake kubwa coordination and promotion, na ndiyo kazi kubwa ya PPP, kufacilitate program ya PPP, kuhakikisha kwamba inakwenda kutekelezwa kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa. Kwa mwaka 2018 pia yakawepo marekebisho. Of course lengo ni kuweka fursa zaidi, lakini pia kuwavutia wawekezaji, kwa sababu miradi ya PPP kwamba ni sekta binafsi inakuja kutekeleza, inaleta finances, inaleta innovations, inaleta technology. Kwa hiyo lazima umpe comfort, angalau sheria iwe rafiki. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba sheria inakuwa rafiki kwa wawekezaji ili waweze kuja kutekeleza. Lakini pia 2023 ambayo mwaka jana, nayo sheria imefanyiwa marekebisho. Lengo ni hayo hayo, kuhakikisha kwamba sheria inakwenda kutekelezwa na kuleta mafanikio makubwa. PPP ni nini kwa mujibu wa sheria ya PPP? Ukienda kile kifungu cha pili, PPP ni mkataba mrefu kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa hiyo ni mradi ambao badala ya kutekeleza serikali, anaingia mkataba na sekta binafsi ili aweze kutekeleza ule mradi. Kwa hiyo ni mradi wa serikali ambapo private sector anabeba vile vihatarishi hasi, vihatarishi vya mradi, kwa maana ya kwamba kuna risk sharing. Anabeba private sector, anabeba financing, technical and operational risks anazibeba yule private sector. Lakini pia sheria imeweka namna sasa huyu private sector anavyoenda kulipwa, payment mechanism, kwa sababu anakuja private sector anakuja kufanya biashara, kwani lazima alipwe. Kwa hiyo sheria imeweka categorically payment mechanism on how this private sector anakwenda kuwa kulipwa sasa, kwa maana anaweza akalipwa kutoka kwenye mfuko wa serikali ambao unakuwa umewekwa, au anaweza akalipwa moja kwa moja, akakusanya moja kwa moja kutoka kwa wale watumia huduma, au vyote kwa pamoja. Lakini pia hii sheria imeweka structures, aina mbalimbali za models, wanaita PPP structures. Inategemea sasa huyu anakuja kuingia kwa wakati gani, kwa maana anaweza kubuild, own, ana operate, ana transfer, ana design, ana finance. Kwa hiyo inategemea ni kwa wakati gani huyu mbia anaingia. Kwa hiyo sheria imeweka utaratibu wote. Mimi sita, kuna mengi ambayo yamezungumzwa, kwa mengine atakuja kuzungumza mkurugenzi mwenzangu, ndio maana nakuwa narukaruka, mengine yanahusiana na miradi. Mimi nataka niwapelekee kabisa kwanza kabisa nani moja kwa moja kwenye issues ambazo zinahusiana na sheria. Sasa sheria hii imeweka utaratibu wa namna gani wa kumpata mwekezaji, wa namna gani wa kumpata private sector. Alielezea kidogo hapa mkurugenzi, lakini labda kwa kunukuu sheria zenyewe sasa, ukienda kule kwenye kifungu cha 15, sheria mwekezaji anaweza akapatwa kwa namna nne. Kwanza kabisa kuna mradi unaitwa solicited proposal. Huu ni mradi ambao unaibuliwa na taasisi ya serikali. Kwa hiyo zikishaandaliwa zile proposals, kwa sababu sheria imeweka utaratibu, michakato yote kuanzia mwanzo identification, Mpaka kwenye kusaini mkataba. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kuandaa maandiko ya mradi. Taasisi husika ikishaandaa maandiko ya mradi inapelekwa sasa kwa ajili ya approvals. Mradi ulisha na approval, of course kuna approvals kwenye solicit, kwenye small scale na approvals kwenye large scale. Of course nitaizungumzia baadaye. Kwa hiyo zile maandiko ya mradi yakishakuwa approved kwenye solicited projects, inatakiwa uende competitive, itangazwe, inaitwa competitive tendering process.
Yaani manake mradi usianzishwe bila kutumia sheria mama ya PPP, lakini vile vile wale washauriwe na ofisi hii ili angalau miradi hii hata kama itakuwa chini ya halmashauri au whatever, lakini angalau kuwa na mambo ambayo yanawiana ili kuzingatia maslahi mapana hayo ambayo yapo. Na reference nimesema soma document ya DDC Kariakoo, alafu na ile ya Ubungo. Na mwisho nitaka nijue kama huu uelewa ambao tunajengewa, na kwa kuwa sisi wabunge hata tukienda kwenye halmashauri zetu, wakurugenzi kama watendaji wa serikali ndio wataenda kwenye miradi kufanya negotiation na mijadala mbalimbali. Ni kwa kiwango gani ofisi yako Mheshimiwa Kafwele imejipanga kutoa uelewa huo kwa wakurugenzi wa halmashauri zetu? Kwa kuwa unaweza kama mtu hana mradi, lakini kwa sababu tu hajashawishika na kuona kwamba hii ni eneo ambalo anaweza akalitumia kunufaisha kutoa huduma bila kutumia gharama kubwa ya serikali. Kwa nataka nijue ni namna gani mmejipanga kutoa elimu kwa watendaji wa serikali hasa kwenye serikali za mitaa kwenye halmashauri zetu. Hii miradi uliyoitaja unazungumza mjini, lakini nakwambia hata pale Tarime tuna barabara ya kutoka ambayo ni fedha mabilioni inatoka pale mgodini kuja kupita hapa kwa Maswa. Kwa ina maana bado uwekezaji pale ni mdogo, lakini eneo ambalo ni tangible hata mpaka wasirali wenyewe. Mizigo inakaa pale muda mrefu sana. Hata kuweka tu ile kituo cha kupokea mizigo, kuhifadhia masto na nini, masoko haya. Kwa nadhani hili, nadhani mtazamo wa kuidentify maeneo prime ya kufanya biashara na kuwekeza kwa niaba ya serikali na PPP ni vizuri isiende kwenye majiji. Na nasema mimi nilikuwa mbunge wa Dar es Salaam, lakini kwa sasa ni mbunge wa Tarime vijijini. Lakini naona sisi tunahifadhi Serengeti pale, tunahitaji mahoteli, watu pale, tunahitaji uwanja wa ndege. Hata pale Serengeti ukajengwa watapata fedha. Tunahitaji masoko ya kisasa pale Nyamongo kwenyewe mpaka leo kuku tu wanafuata kutoka South Africa, lakini unatuma mabilioni ya fedha mengi sana. Ukienda Musoma pale kuna vitu ambavyo kwa kweli ukifanya hata ukaweka hiyo, tumesema bandari pale Musoma, bandari ya serikali ile imekufa, lakini ukweli kwamba kanda ya ziwa yote ile mizigo mpaka ije Mwanza urudishe kwenda Musoma. Kwa mtu anaweza kawekeza pale akawa na bandari yake private na akafanya kazi nzuri sana. Anajua atatoa afanye biashara kule Kisumu, utaenda mpaka Jinja, utakuja mpaka kule Kigoma. Kwa hiyo itachangamka na kwani pia unahusika pia. Kwanza hili hebu tulione kwa mapana. Kwa ufupi mwenyekiti, mimi nimefurahi kwamba tumepata uelewa na keep it up, unafanya kazi nzuri na nafasi uliyopewa naona itendea haki. Asante sana.
Hata wakati mnafanya hiring, mnapopokea watumishi, hebu wapimwe. Msichukue tu mradi wote ni wazuri, lakini chukueni watumishi best kwenye taasisi ya kwako. Unaweza kuomba huko wale wenye uwezo wa kufanya kazi, wa kukimbizana na spidi ya kwako. Vinginevyo utakuwa unakimbia huko kule, ukitazama nyuma huku wako kule. Ni vizuri ukatafuta watumishi ambao wana hari na wenye uwezo mpana wa kukimbizana na wewe, ili usiweke gap, kwa sababu unaweza ukawa wewe hapa huko huku au kule. Kwa hiyo tulitegemea aliyefuata angefanana fanana na wewe hivyo, lakini wote wamefanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitashauri mambo machache. Moja, haya yote tunayoyafanya lazima tuyatengenezee mazingira ya wawekezaji kufanya kazi vizuri, na nadhani kwa nafasi yako, kwa kuwa wewe ndio wa kwanza umeanza Tanzania, unapaswa pia sisi tukusaidie, lakini na wewe ulie mazingira ya uwekezaji yawe rafiki. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, hao mnaowaleta waje waingie ubia na sisi, kupata vibali vya kujenga gorofa unahitaji miezi not less 3 months. Uende sijui kwa mtu anaitwa nani TB, hii ukitoka uende kwa huyu, uende fire, uende huku. Yani sasa hivi vitu tungeweza kucentralize tukapata sehemu moja, mtu anapotaka kufanya jambo lake vibali vipatikane sehemu moja, pap, kazi iweze kuendelea. Ndio maana ulipozungumza negotiations zinachukua muda mrefu, Nikajua kuna bureaucracy sana. Sasa ni vizuri ungekaa chini na wataalamu wako ukatafuta yale maeneo ambayo yana bureaucracy ya kupitiliza ili kuyaleta kwetu tuyasemee, lakini pia serikali iweze kupunguza hizo bureaucracy. Lakini hiki ulichotufanyia hapa, hii presentation ni vizuri wakapata wakuu wa taasisi kama alivyoshauri, lakini pia kuwa na maonyesho kama taasisi nyingine zinazofanya ili watu waweze kujua nini unafanya, na maonyesho yao pia yatangaze maeneo yetu ambayo watu wanaweza kuja kufanya kazi na sisi. Lakini pia hata hizi sheria za manunuzi na ushindani ni maeneo ambayo mimi ninatangulia kusema kwamba wewe kwenye ofisi yako vile ambavyo ni vikwazo uviweke vifahamike ili viweze kupunguza hizo bureaucracy. Hizi sheria za manunuzi, unataka kwenda huku unaambiwa hiki hiki, viweze kuondolewa ili kazi iweze kwenda kwa kasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa ni pamoja na vile vivutio vya kikodi, wanavyokuja unapiga tu hesabu kwamba huyu tunaweza tukampa exemption hapa, lakini tunajua tuna survive ya miaka 30 tutakusanya kodi yake. Hivyo vitu vyote ukavikusanya ukapeleka kwetu kama wabunge, ukapeleka serikalini ili kutengeneza mazingira sasa ya kuvutia watu na kazi iweze kwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili la barabara, ukitengeneza mazingira mazuri tutapata wawekezaji humu ndani na wa nje. Na wenzetu ukiangalia kulipa tozo ya barabara ni jambo la kawaida hapo Nairobi, unaenda nchi nyingi zinafanya hivyo na watu wanalipa na inapunguza shida barabarani. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri na hili nalo kimbizana nalo, kwa sababu pamoja na presentation yako nzuri, uzuri wa hiyo presentation ni output. Yatoke sasa huko kwenye makompyuta, kwenye makaratasi, yahamie site, tuone barabara zinakwenda. Na ni kwa muda mfupi, kwa sababu una political willingness ya Mheshimiwa Rais. Sasa tumia muda huu huu kufanya kitu kitokee, vinginevyo tunafahamiana sisi. Ngoma tunacheza kulingana na aliyeshika fimbo anayepiga. Sasa hivi aliyeko juu anataka hiki kitu, kimbizana nacho kitoke kwenye makaratasi, kiende kwa spidi ambayo vitu vitaanza kuonekana. Lakini nilikuwa na shauri pia, hebu tazamani hizi timu za mipira zinazoendeshwa na halmashauri. Nadhani kwa kuwa tunaenda kwenye AFCON, watafutie watu zitoke huko local government ziingie ziendeshe kwa mfumo wa PPP. Kwa sababu naona zinatia hasara tu halmashauri zetu na hazisongi mbele inavyotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulifanya ziara mkoa wa Pwani. Tulipewa presentation.
Kwenye jambo hili, kabla sijapata elimu hii ya leo, nilikuwa niko very much confused na kazi ya Mheshimiwa Kafulila na kazi inayofanywa na kituo cha uwekezaji. Na hata ukisoma sheria zenyewe, function ya wanachokifanya wao na function waliopewa watu wa kituo cha uwekezaji kwa maana TIC kwa mujibu wa sheria yao ni almost kama ni mapacha, wanafanya kazi zinazofanana. Lakini niseme kila mtu ana namna ambavyo anaweza akajipambanua. PPP ni dhana ngeni kidogo na sheria yake ni kidogo ni ngeni kuliko ya TIC. Lakini ukiona watu ambao wana enforce function zao kwa nguvu kubwa na matokeo yao yanaonekana, sasa hivi PPP wako mbali sana kwenye jambo hili, jambo ambalo lina justify kwa nini tuendelee kuwa na PPP kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma kifungu cha 4 mpaka cha 6 cha Tanzania Investment Act, alafu ukasoma na sheria yao hawa ndugu zangu, utaona hiyo similarity ambayo ipo kwenye majukumu waliopewa taasisi hizi mbili za serikali. Lakini niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, nimtie moyo ndugu yangu Kafulila, kazi unayofanya inaonekana na watendaji wako kazi unayofanya inaonekana, na mwisho wa siku sisi tunachokitaka ni tija kwa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa najaribu kuangalia kama wakati mwanasheria anazungumza pale na ndugu yangu wa miradi, hivi kuna ombwe lolote la kisheria ambao sisi kama wabunge au watunga sheria tunaweza kufanya kusaidia kuboresha sheria zao au utendaji wao? Kimsingi Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sijaliona kubwa sana. Na hata wakati wanaelezea walionyesha kwamba wana sheria nzuri, wanakwenda vizuri. Najaribu kufikiria nini changamoto ambayo inawafanya sheria imetungwa muda mrefu lakini mnakwenda taratibu sana. Kwa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la uanzaji wa hii miradi ya kimkakati ambao wao wameibua inachukua muda mrefu.
Wao wanaona ni mfupi, lakini mimi naona ni muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano kuna mradi mzuri sana wa kimkakati wa Tanzania Liquefied Natural Gas Project, TLNG. Ule ni mradi una muda mrefu takriban miaka 11 sasa. Na kwa bahati mbaya mradi huo unahusiana na mambo ya gesi asilia. Watu wa Lindi wananielewa vizuri kina kuchauka. Ule mradi unahusiana na kufanya gesi kuwa kwenye hali ya kimiminika ili iweze kusafirishwa kwa wingi na kwenda mbali na nchi yetu. Takriban miaka 11, na unakuwa unapitwa na wakati kwa sababu sasa hivi dunia inatoka kwenye nishati chafu na wanasema tunakwenda kwenye nishati safi. Na moja kati ya nishati ambayo inakuwa discouraged duniani ni hiyo nishati ya gesi. Sasa fikiria ni miaka 11, ukimuuliza waziri wakati ule January Makamba na waziri wa nishati wa sasa hivi, wanakuambia mazungumzo yanaendelea. Yaani mnazungumza nini hicho ambacho hammalizi? Mmezungumza mpaka mradi umepitwa na wakati, kiasi kwamba tukienda sokoni sasa hivi thamani ya ile gesi iliyokuwa miaka 11 iliyopita imeshuka kwa kiasi kikubwa. Mimi nitaka kujua, sijapata muda wa kutosha wa kusoma sheria hii ya PPP. What is the time limit for negotiation? Are you going to discuss forever and mpaka pale mtakaporidhika? Sababu mwisho wa siku hizi negotiation, Mheshimiwa Mwenyekiti, zina gharama zake, kuna uwekezaji mkubwa unafanywa na serikali. Time limit ni nini? Hiyo moja. Ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningetamani kujua, wameeleza vizuri sana, kuna checks and balance kubwa sana kutoka wenzetu wa PPP na hizi taasisi zingine ambazo zimeruhusiwa kuibua miradi ya kimkakati na kufanya feasibility. Under whose cost hiyo check and balance inafanyika? Nani anagharamia? Kwa sababu najaribu kufikiria halmashauri yangu ya Shinyanga kule wameibua mradi wa kimkakati, wakianza hatua ya kwanza sijui ya negotiation mnapeleka kwa watu wa PPP. Wakifika hatua ya feasibility waende kwa watu wa PPP. Gharama ni kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kujua ukiacha hii financing ya World Bank kwenye miradi ya kimkakati, je, wao wana finance za kutosha, wana funds za kutosha PPP kuitisha, au ni sisi tunatakiwa tutenge budget kwenye halmashauri zetu kuhakikisha kwamba tunapata fedha kwa ajili ya kufanya checks and balance? Changamoto ni nini? Lingine ambalo ndugu yangu Kafulila amelisisitiza sana ni swala la mabadiliko ya sheria. Kwa bahati nzuri ile sheria ya mwaka 2018, sheria namba 5 na namba 6 ya Natural Resources ilipokuwa inaongelea kuhusiana na mambo ya migogoro ya kibiashara, emphasis kubwa ilikuwa inaongelea seat of arbitration, ni wapi tutakaa, na the room was provided kwa ajili ya kutumia international laws kwa ajili ya kufanya negotiation. Mabadiliko sasa hivi yaliyofanyika ilikuwa ni huo ukakasi wa seat of arbitration, na kimsingi tutaka tupunguze gharama seat, kwa maana ya ni wapi tuketi kwa ajili ya kutatua mgogoro wetu, lakini sio sheria gani zitumike. Okay, well and good, ilileta confusion kwenye kimataifa. Tumebadilisha, tumeondoa kwamba tunaweza tukakaa mahali popote. Kiukweli hata mimi niliona sheria ile tunaipitisha na nilikuwepo bungeni wakati ule, ilikuwa haina tija kubwa sana, kwa sababu pakukaa haijalishi kuliko sheria gani itakayotumika. Well and good, tumebadilisha, tumeondoa seat of arbitration. Lakini nadhani hii ICSID, nazijua hizo ICSID nini, most of hizi sheria zimetungwa kwa ajili ya kuwa favor international investors. Mnadhani nyinyi kama kweli tunakwenda, wao wana pesa, sisi tuna uhitaji, lakini na sisi tuna resources na tuna haki na tuna wajibu wa kulinda resources zetu. Mnadhani mabadiliko haya ya sheria yameleta tija kubwa, ukiacha tu kwenye dhana ya uwekezaji kama ulivyosema pale, tunafanya uwekezaji lakini kwa ajili ya maslahi ya umma. Mnadhani nyinyi kama wataalamu wetu we were right to do that, ama something extra was supposed to be reserved kwa ajili ya kuepukana na hiyo changamoto? Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho bila kupoteza muda wa waheshimiwa wabunge wenzangu, mimi kwa uzoefu mdogo niliopata kwenye mabunge mengine ya nchi ambazo za Afrika kidogo zimepiga hatua, na sisi tunajaribu kufanya kwenye mabunge, kuna sehemu kwa ajili ya lobbying. Mheshimiwa Kafulila ametembea sana duniani, anakuwa analijua hili. Wafanyabiashara hawatakiwi kuja kama watu ambao wanawanyemelea wabunge, kwa sababu mwisho wa siku sisi wabunge tunakutana na wafanyabiashara na wananchi na tunajua mahitaji. Hebu tengenezeni kituo maalum pale bungeni kwa ajili ya wabunge na wafanyabiashara kukutana na kuzungumza ili and lobbying. Sisi tunaona kama lobbying ni kama vile ni kosa, ni jambo ambalo la jinai au ni haramu, lakini lobbying ni kitu cha kawaida kabisa. Ni lazima sisi tupate watu namna ambayo mimi nikipata mwekezaji anataka kuwekeza kwenye umeme jua kule kwangu Shinyanga Kishapu, nijue hivi contact person kwenye hii taasisi ya niende wapi, nionane na nani, kuwe kuna desk pale bungeni ili tuweze sisi kuwaletea hao wawekezaji, kwa sababu mwisho wa siku tunakutana nao. Nilikuwa nawachekesha wabunge wenzangu, Niliwahi kwenda huko nje nikasema natoka Shinyanga, wazungu wakasema oh wow, Shinyanga very rich in minerals. Haya, wakaanza kuniuliza maswali kuhusu madini. Kidogo niseme nilikosea, sio Shinyanga ni Singida, maana I had no information. Nikajifanya Google Google pale na nini, hakuna taarifa yoyote ambayo iko kwenye profile ya manispaa ya kwa maana ya mkoa wa Shinyanga. Ziko tu pale shebi shebi, sijui chochote, basi tu najikanganya na Kiingereza changu cha Mwenge Sekondari, tukaenda mwisho wa siku tukavuka. Wabunge needs to be equipped kwa sababu tunakwenda huko duniani. Na hiyo ni kwa level ya wabunge, lakini kwa maana ya wawakilishi wa wananchi, hata hao madiwani wanatoka Shinyanga kule tu wanakwenda kujifunza kwenye uwekezaji mkubwa wa Machinga Complex Dodoma. Ukimuuliza hivi, wewe kule Shinyanga pale kwenye halmashauri unadhani kituo kama hichi kijengwe kwenye manispaa, kwenye kata ipi? Atakwambia kwenye kata yangu, kumbe ni ya kijijini, hata magari hayaingii. Kwa hiyo ni lazima wawakilishi wa wananchi wawe equipped. Yes, ndio sisi mmetuweka na katiba imeruhusu tujue.